Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Ndugu zangu wapenzi wa klipu zangu, wapenzi wa vipindi vyangu na wapenzi wa vitabu vyangu pia. Naitwa Babu Haji, napatikana Buguruni Malapa, Dar es Salaam, Tanzania. Leo nawaletea somo. Somo hili ni somo ambalo ni somo la jinsi ya kufukuza mapepo ya aina mbalimbali katika mwili na mji. Somo hili nitawafundisha dawa ya kuondosha haya mapepo, hata awe jini mahaba, visoke, mahembe, mkuri, vinyamkela, vinyabuleza, vyote kwa dawa hii vinaondoka kabisa. Na dawa hii insha Allahu taala ni dawa ambayo nitakufundisha mti na vizimba vyake, na kama utakuwa hujapata kuvitengeneza, hujatimiza vitu hivi, basi dawa ipo kwa gharama ya shilingi 10,000 tu, dawa ya visoke. Insha Allah taala Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na utaepukana na adha hiyo. Mashetani ni vitu vibaya sana ambavyo vinafunga uzazi, vinaharibu biashara ya watu, vinaleta mikosi. Na kama una shetani katika mwili wako anayekusumbua, basi ujue hata biashara yoyote au kazi yoyote utakayoifanya haitoweza kufanikiwa kwa sababu yenyewe yanafunga. Na pia unaweza ukawa na uchumba, uchumba ukakomea njiani. Pia unaweza ukawa na mke, mkawa ni watu wa kufarakana na kuvurugana na kutokuelewana. Hiyo yote ni kazi ya mashaitani, ni kazi ya mapepo. Mapepo hawa ni mapepo ambao wanaweza kuwa ni wa kutumwa, wa kukukumba, wa jadi na kadhalika. Na pia mara nyingi mapepo hawa wanapenda sana kuwaingia wanawake. Kwa sababu gani? Basi endelea kusikiliza klipu zangu na kusubscribe, na pia ushare sana video za hizi ili tuweze kupata masomo kwa pamoja. Somo hili ni zuri sana ambalo litakusaidia wewe mtaalamu, na hata kama si mtaalamu basi unaweza ukatengeneza dawa hii na ikakusaidia. Chukua vitu vifuatavyo, uchanganye pamoja, usage, upate dawa tayari kwa matumizi. Kwanza kabisa inatakiwa upate shahidi la kaburini, yale mamiti ambayo yanachomekwa kama shahidi baada ya kumaliza kuzikwa, yanayoota yale, basi chuma majani yake, yale majani changanya na majani ya ndimu, changanya na haltiti, changanya na tumbaku, changanya na majani ya mtunguja au ndulele yaliyoko juu ya kaburi, changanya na samaki aina ya shironge. Samaki huyu anapatikana ziwa Victoria peke yake. Samaki huyu huwa anavuliwa pamoja na dagaa. Kama una mtu yuko Mwanza, basi mwambie nataka samaki shironge na kamdomo karefu kama kapanya, inshallah. Alafu changanya na dawa inaitwa mwihunge. Alafu changanya na mti ulioangushwa na upepo, kisha uchukue ile mizizi iliyobinuka kwa kutizama juu. Changanya na udongo au kitu chochote cha nyumba iliyoezuriwa na upepo. Changanya na kivumbasi, kisha unamalizia kuchanganya na mti mmoja unaitwa mbangibangi. Hivi vitu pamoja utavisaga, kisha pata unga. Basi dawa hii ni dawa ya kujifukiza au kuchoma ndani ya nyumba, kiza aidha wewe mwenyewe kuioga, kujifukiza na kunywa katika uji. Matatizo hayo yataondoka biidhnillah, inshallah taala. Pia usikose vitabu vyangu mbalimbali, usikose kidani cha ajabu chenye nguvu za hatari. Pia usikose pete zangu, bila kusahau fimbo aka stick. Hii zimeongezwa nguvu na zina mambo ya hatari na ajabu kabisa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wabeja.